Mtapata fursa ya kusikia haki yenu ya kuwawakilisha wananchi kuleta hoja zenu serikali, ili serikali iweze kuangalia vipaumbele inavyoweka, lazima isikilize wananchi wanasema nini, na ninyi ndio wawakilishi wa wananchi. Katika uwakilishi wenu huo, basi kazi kubwa ya kwangu mimi, mkinipa ridhaa, itakuwa ni kuwapa fursa ya kutoa mawazo yenu ambayo mtakuwa mmeyatoa kwa wananchi, kwa sababu bunge kimsingi ni daraja kati ya wananchi na serikali. Kwa hivyo serikali, na hapa tunaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Yeye ni sehemu yetu kwa sababu ni kazi yake kufahamu wananchi wanasema nini, na yeye akishasikia humo ndani basi anajua kwamba wabunge wameleta mawazo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa machache hayo na muda wangu umekwisha, naomba kura zenu waheshimiwa wabunge ili nipate ridhaa ya kuwa kiongozi wenu ambaye tumeshafanya kazi wote kwa muda kidogo, kwa hiyo tunafahamiana. Asanteni sana waheshimiwa wabunge.
Asante sana Dr. Tulia Ackson, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa, mnayo nafasi ya maswali. Swali la kwanza atauliza Mheshimiwa Mrisho Gambo, halafu atakuja Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa bunge hili lina wabunge wengi wa CCM na wananchi wanaamini kwamba ni rahisi wabunge kumezwa na serikali na hivyo kushindwa kuikosoa na kuisimamia serikali. So swali langu, je, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, tukikuchagua kuwa spika, unatuhakikishiaje kulinda heshima na hadhi ya bunge ndani na nje ya bunge?
Karibu Mheshimiwa Dr. Tulia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nami nilijibu swali hili kwa muktadha wa majukumu yetu sisi kama wabunge, kama mhimili ambao umepewa kazi kikatiba wa kuisimamia serikali, wa kuishauri serikali. Na haijalishi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi au ni mbunge wa chama cha upinzani, anapoleta hoja humo ndani, yeye ni mwakilishi wa wananchi. Sasa kwenye hoja kwamba bunge kwa sababu lina wabunge wengi wa chama cha CCM linaweza likamezwa na upande wa serikali, huo uwezekano haupo, kwa sababu serikali haliwezi kulimeza bunge na wala bunge haliwezi kumezwa na serikali, kwa sababu katiba yetu imeweka majukumu tofauti. Serikali kazi yake ni utendaji, bunge ni kazi yake kuisimamia serikali, kuhakikisha je, kutenda kwake inaleta maendeleo kwa wananchi au hapana. Na ndio maana mwenyekiti wetu wakati anafungua bunge hili ameeleza, wakati akifungua kikao hiki ameeleza namna ambavyo maendeleo yanapelekwa nchi nzima kwenye majimbo yote. Kwa hivyo unapopeleka hayo maendeleo huko kwa wananchi, sisi tukiwa hapa na wananchi watapata fursa katika wiki hizi tatu za bunge hili kuona namna ambavyo serikali hii imefanya kazi kwenye majimbo, lakini pia serikali itasikia namna ambavyo pamoja na kazi kubwa iliyofanywa na serikali, changamoto zipo. Watawasikia wabunge wakiuliza maswali, watawasikia wabunge wakizisemea hoja hizo. Na mimi pia kama mbunge wa Mbeya mjini, wananchi wa Mbeya mjini watasikia changamoto zao zikisemewa humu bungeni. Kwa hiyo uwezekano wa bunge Kufanya kazi yake kwa sababu pengine wabunge wengi ni wa Chama cha Mapinduzi haupo, kwa sababu wananchi waliwachagua hawa wabunge sio kwa ujumla wao. Kila mbunge alichaguliwa kwenye jimbo lake kwa uwezo wake wa kuwaongoza wananchi ambao walimpa ridhaa hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa fursa hii.
Mheshimiwa Aida,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitanukuu maelezo machache ambayo ameyasema Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Amesema kazi ya bunge ni kushauri na kuisimamia serikali. Sura iliyopo huko nje, kama unavyojua ili bunge tupo sisi wachache tukichukua mawazo ya wananchi. Sura iliyopo nje, pamoja na kwamba serikali yetu inaongozwa na mihimili mitatu ikiwepo bunge, kushirikiana mihimili mitatu kupeleka maendeleo kwa Watanzania si jambo baya. Jambo baya linakuja inapotokea muhimili mmoja kuingilia kwenye muhimili mwingine. Na wewe umekuwa naibu spika kwa miaka 6, leo unagombea uspika wa bunge. Hatuna shida na uzoefu wako. Tunataka kujua umejipangaje kuweza kuiondoa sintofahamu kwa Watanzania ya kulinda heshima na hadhi ya bunge kuweza kujisimamia. Asante.
karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa fursa ili niweze kujibu swali hili. Waheshimiwa wabunge ambao ndio wapiga kura siku ya leo na wajumbe wa mkutano huu, Mheshimiwa hapa ametaka kufahamu picha iliyoko kwa wananchi na namna ambavyo bunge hili linafanya kazi, lakini mbunge ameeleza wazi kwamba ushirikiano kati ya serikali na bunge, ushirikiano kati ya mihimili mitatu hauna tatizo, isipokuwa tatizo linakuja ambapo mhimili mmoja unaingilia shughuli za mhimili mwingine. Katika miaka 6 kama alivyosema, na mwaka huu pengine unakuwa wa 7, lakini umekuja kwa namna tofauti ambayo mimi nakuwa mgombea wa nafasi hii. Tumeifanya hiyo kazi sisi kama bunge, kwa sababu na mimi nilikuwepo kipindi ambacho mimi nilikuwa kiongozi. Tumeifanya hiyo kazi kwa namna ambavyo katiba inatu. Hakuna yoyote serikali ililiingilia bunge katika shughuli zake, na hakukuwa na mazingira ambayo bunge liliingilia majukumu ya mhimili mwingine. Na mimi kama nilivyoeleza hapo awali, mkinipa ridhaa ya kuwa spika, bunge hili litaenda kwa mujibu wa katiba, mujibu wa sheria na kanuni tulizojiwekea wenyewe. Kwa hivyo, na nadhani wengine wenye fursa ya hili vizuri watu wafahamu tofauti. Bunge tumepewa kazi zetu, na zile kazi zetu tulizopewa ndizo tunazopaswa kufanya. Sasa kuna mazingira ambayo watu pengine huwa wanafikiri kwa kuwa sisi ni wawakilishi wa wananchi, na kama nilivyosema, sisi ni daraja kati yetu na serikali. Watu huwa wanafikiri basi hili daraja huwa linaweza kukaa kwa namna fulani hivi ili gari isipite. Ili kuzuia pikipiki isipite. Kama ni daraja, ni kazi yako kuhakikisha serikali inapeleka maendeleo kwa wananchi. Wakati huo huo, daraja hilo hilo liwezeshe mawazo ya wananchi, changamoto za wananchi lazima ziifikie serikali. Kwa hiyo kila mhimili unafanya kazi zake, na niwatoe hofu wananchi, kwa sababu Mheshimiwa mbunge amesema sisi humu ndani tuko vizuri na tunaelewa sawa sawa, na wananchi pia wanaelewa sawa sawa, lakini niwatoe wasiwasi wa kufikiri pengine bunge litaendeshwa kwa namna fulani hivi, pengine kutakuwa na unyonge hivi. Hakuna unyonge mahali popote. Waheshimiwa wabunge ambao mmewachagua, Waheshimiwa wabunge ambao mmewachagua wanao uwezo wa kuisimamia serikali, wanao uwezo wa kuishauri serikali, wanao uwezo wa kuiwajibisha serikali pale itakapohitajika. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, na kwa kuwa wananchi ndio ambao wametuleta humu ndani, sisi kama wawakilishi wao tutaendelea kusikiliza mawazo yao ili tuyalete upande wa serikali, na mimi nikipewa ridhaa ya kuwa spika nitahakikisha wabunge wanapata fursa hiyo humu bungeni, lakini hata mazingira ya nje ya bunge, ili waweze kufanya kazi yao ya uwakilishi wenu vizuri.